Karibu katika hadithi ya rubani Maryine na mpenzi wake rubani. Hadithi hii inaanza airport ambapo Maryine anakutana na mfanyabiashara maarufu Tanzania Bwana Meng na kupewa utambulisho wa kuwa mtoto atayekuwa na mafanikio makubwa katika ndoto zake. Ilikuwa ni katika moja ya somo la kutembelea airport. Hivyo Maryine alipanda ndege na kufurahi sana baada ya kuona wadada wenzake walivyokuwa wanavaa vizuri na wakipendeza. Maryine anatambua ndoto zake ilikuwa zinampeleka kuwa daktari, maana enzi ya uhai wa mjomba wake alikuwa anamuonesha jinsi madaktari wanavyopima na kuwasaidia wagonjwa. Alipenda sana kuwa dokta, lakini ndoto ni ndoto tu, ukikua inaweza kubadilika. Muda wote Maryine alikuwa anakishika kitabu chake na kukiweka vizuri, ambapo ndani kulikuwa kuna maandishi aliyokuwa anayafuata na kuyasoma na kuyaelewa. Maryine aliona uchumi ndio suluhisho katika kuanzisha kampuni yake, hivyo akaamua kusoma uchumi. Baadaye umri ulivyoweza kusogea na kumaliza elimu yake, alianza kufanyia kazi maandishi ya kitabuni, na hapo ndipo akaelewa kuwa ili afanikiwe lazima ajinyime sana na awe mtu wa kawaida sana. Baada ya kuona ndoto zake hazitimii haraka na kwa wakati, aliamua kuomba kazi na kuwa mmoja wa wafanyakazi wa game Mlimani City, na ndipo urembo wake, uzuri wake na vile alivyo wa kawaida kukamvutia Benson, ambapo aliweka siri baadhi ya kazi zake na baadaye kumweleza wazi kuwa yeye ni rubani. Benson ambaye ni pilot wa ndege za watalii alikuwa hawezi kuacha kumsalimia Maryine. Maryine kwa upande wake alikuwa kafa kaoza kabisa kwa rubani. Kumbuka Maryine alikuwa na mpenzi kipindi hicho ambaye mkorofi hatari, alikuwa anaitwa Frank. Walikuwa wanabiashara wameianzisha iliyokuwa inawaingizia kipato. Frank alikuwa mwelewa na alikuwa mkorofi, mgomvi, mbabe hatari. Alikuwa hawezi kuongea bila nakosi mbili tatu. Frank ndiye alimfundisha Maryine ukorofi na kujiamini sana na hata kutumia vinywaji vikali, yani pombe. Frank alikuwa cha pombe sana. Hata uso wake ulikuwa unaonesha wazi kuwa ni mnywaji sana aliyeathiriwa zaidi, yani addicted na ulevi. Benson kwa upande wake alikuwa mwelewa sana. Ndipo kilichomfanya Maryine akubaliane na fikra zake na hisia zake zikatokomea kwa mwanakaka huyo. Mwite Benson, pilot wangu. Maryine aliona kama wanaume duniani wameisha. Penzi lilivyonoga huwezi kukumbuka kama kuna mwisho au la. Maryine alijisahau kuwa ndoto zake na nia yake ya kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa inapotezwa na mwanakaka huyo pilot. Kulikuwa kuna ajira zinatangazwa katika benki ya NMB, na ndipo Maryine aliamua kuandika CV yake na kuomba akiwa Mlimani City. Majibu yalivyokuja, Maryine alipata nafasi hiyo katika kisiwa kilichokuwa nyuma kimaendeleo na shida kukifikia, lakini kilichokuwa na mandhari ya kumvutia mwanadada huyo. Nazungumzia kisiwa cha Mafia, kisiwa chenye diving beach ya kupendeza duniani. Maryine alikuwa mrembo hatari, yani weka mbali na watoto, na benki hiyo ndani ya kisiwa hicho ilimweka mstari wa mbele kuhamasisha jamii katika suala la kufungua account, na hapo ndipo cheo chake kilionekana tishio kwa wenzake. Kumbuka visiwani watu sio wanaohamasika sana katika suala la kuhifadhi fedha bank. Lugha nzuri ya mwanadada huyo ilivutia hisia za watu wengi kubadili mfumo wa hifadhi wa hela na kufungua akaunti za akiba. Kufanikiwa kwa Maryine ilikuwa ni kufanyia kazi kwa maneno ya falsafa ya mfanyabiashara Meng. Franki hakuishia hapo. Alivyosikia Maryine kapata ajira benki, naye aliona ni fursa ya kipekee na anaweza fungua vitu vikubwa kwa kupata mkwanja kutoka kwa mwanadada huyo. Kwa kuwa Maryine alikuwa karibu na kisima cha fedha ambapo ni bank. Frank aliweza kumiliki sana Maryine kwa karibu sana ili asipate nafasi kabisa ya kujielewa.
Kwa upande wa pili wa shilingi, Benson alikuwa anajitahidi kuwa mwelewa na asiyekuwa na haraka za kupenda, na alionyesha ni mtu wa kujiamini wakati wote.
Maryne aliamua kufanya maamuzi magumu, lakini akikumbuka anazo share za pamoja na Frank walizowekeza katika akaunti moja, atazipoteza fedha hizo. Hivyo akaamua kuchukua maamuzi ya haraka na kuachana na Frank kwa muda na kumpotezea. Benson alianza mbwembwe za mapenzi ya Kihindi kwa kutengeneza love story tamu kwa Maryne. Mwanamke naye alimwagika kirahisi. Kumbuka kisiwani kuna hoteli maarufu za watalii ambazo dola zake sio za kitoto, kulala tu kwa siku moja. Pilot aliweza kujipanga na kulipia bili zote mpaka mwanadada akaamua kunyamaza mwenyewe. Kumbuka mapenzi ni kama ndoano hivi ya kuopolea samaki. Hivyo basi hotelini hapo Butiama Mafia, Pilot alivua shati lake na kwenda kuogelea katika bahari ya kuvutia na kurusha maji hewani. Maryne alionekana akichukua video katika simu yake na kuhifadhi ukumbusho huo, na siku ilipotea hivyo. Walivyofika hoteli nyingine iliyoko Zanzibar, Maryne aliona mandhari nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa Mafia. Mazingira ya Sea Cliff aliyevutia hisia na kuvuta pumzi na kuona kama ni jumba lake la kifahari, ambapo fikra zake zilimpa picha ya kuwa atakuja kujenga pindi mambo yake yatapokaa sawa. Katika kitabu chake kile cha mfanyabiashara maarufu Bwana Meng kuna jumba hilo, na akiwa ndotoni aliota kuwa anakifungua kitabu hicho, ambapo katikati aliona ua na ishara ya upendo iliyochorwa, na akalibusu ua hilo, na huku akimbusu Benson kitandani. Benson naye hakuchelewa kuipoteza nafasi hiyo. Ndipo historia ikaandikwa katika kisiwa hicho cha Zanzibar, ambapo Maryne aliamua kufuta namba zote za watu waliokuwa hawana mpango katika contacts zake na kuacha wale wa msingi. Picha lilianza hapo. Kumbuka Frank alikuwa bado ni msumbufu na hawezi kutulia kwa lolote lile. Benson pia baada ya kulipata tunda tamu, naye akaanza kutengeneza misingi migumu kwa mwanadada huyo. Benson alikuwa anapenda mwanamke anayependa asili yake. Maryne aliachana kabisa na vipodozi vikali vya mwilini na katika nywele zake, hata usoni alipaka mafuta ya kawaida. Ilimuuma sana kuona vipodozi vyake anaachana navyo na kuamua kuvichoma mwenyewe kutetea penzi lake jipya, jambo ambalo lilimfanya aonekane mrembo zaidi ya mwanzo. Mara nyingi alionekana kufuga kipilipili chake na kusuka twende kilioni. Alikuwa hana jinsi, lakini ndo kupenda kulivyo. Hoteli alizozipitia Maryne ni kubwa sana ndani ya Tanzania na Kenya. Na Shila Hoteli Morogoro, Benson alimtambulisha Maryne kwa ndugu yake aliyekuwa anafanya kazi. Alikuwa anaitwa Isaac, kaka yake wa kufikia na Benson, ambaye alimsaidia sana Benson kipindi akiwa anasoma chuo.